Sasa mimi si understanding mtu tu mzima akikaa behind keyboard alafu unaanza kuongelelea mtoto vibaya ama unaanza kucommentia mtoto vibaya. It means you, mtu yote mwenye kwa hizo comment anakuwa kwa hizo comment and you're doing that, you are a very wicked man ama a very wicked person, and wacha goodness isiwahi kufollow. Na get because how mimi mtoto wangu amekuwa ashakuwa hapo before, kutukanwa kunini. This is just a kid, ajui kitu yote, sawa sawa. If you are uko mentally stable ama mentally okay, unafaa kutuma message ya encouraging because hao ni watoto wamepoteza mzazi wao, sana sana mama. Unajua mama ameplay part kubwa sana kwao. And then now you just akili yako unaanza kuja kuongelelea mtoto wa 13 years. Nimekuwa nikiona hizo vitu, mtoto wa 13 years sijui nini. The other boy I think ako 6 7 maybe, yeah. Hiyo kwangu I see it right because mi ni mzazi, mtoto wangu ashaifanya the same thing, na tena hata nimeiona tena juzi the same time. Hiyo time unasema nilipost the other boy, niliona the same thing, so ndo nikajua the effect enye ilikuwa hapo before when the stories zilikuwa hapo, and it's not a good thing. Wacha watoto wa mama yao in peace, na kama wewe kazi yako ni kuongea negative things, Mungu tu akulaani. Wacha tu niseme wewe ulaaniwe. Yeah.